Mkataba na shirika hilo kwa ajili ya kutekeleza shughuli hizo kwa maana ya kiutendaji. Kupitia mradi huu hospitali ya Benjamin Mkapa kupitia idara ya macho itaweza kujengewa uwezo wa kufikia viwango vya juu vya kutoa huduma ya macho kwa watoto hasa katika mikoa ya kanda ya kati ambayo ni Dodoma, Singida, Iringa na Tabora. Mradi huu utafanya hospitali za kanda za rufaa zinazotoa huduma za macho kwa watoto kufikia kutoka watoto nchini kuwa 5 kutoka hospitali 4. Ndugu mgeni rasmi, kwa mwaka uliopita wa fedha idadi ya watoto waliokuwa na matatizo ya macho imekuwa ikiongezeka kutoka asilimia 9.5 hadi kufikia asilimia 18. Hii kuashiria uhitaji wa huduma hii. Tunashukuru mradi huu wa miaka 5 ambapo unategemea kutekelezwa kuanzia mwaka 2000 ulianza kutekelezwa kuanzia mwaka 2022 hadi mwaka 2026. Ndani ya mradi huu hospitali itaweza kupata daktari bingwa wa macho ambaye atalipiwa masomo ya shahada ya uzamili katika chuo kikuu cha KCMC ambapo atasomeshwa katika ubingwa bobezi wa magonjwa ya macho kwa watoto. Lakini pia kuna daktari ambaye anasomea ubingwa wa macho kwa watoto ambapo yuko nchini India. Baada ya mafunzo haya tunatarajia kuendelea kuboresha huduma, wataweza kusaidia kuboresha huduma za matibabu ya macho hasa kwa watoto. Aidha, mradi huu pia utapeleka mtaalamu wa optometry mmoja kwenye masomo ya muda mfupi ya uono hafifu kwa watoto. Ndugu mgeni rasmi, hospitali ya Benjamin Mkapa kupitia mradi huu itapokea vifaa tiba vya huduma ya macho ikijumuisha gari vitakavyosaidia katika kutoa huduma mkoba za macho hasa kwa watoto. Ni matumaini yangu kuwa ushirikiano huu utaendelea kuimarika na hadi idara yetu ya macho kuwa kituo cha umahiri wa huduma za macho katika kanda kati. Ndugu mgeni rasmi, naomba upokee shukrani za dhati na umpelekee Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita, kwa kuweka mazingira wezeshi kwa utoaji uboreshaji wa huduma katika sekta ya afya. Aidha, kwa niaba ya uongozi wa hospitali ya rufaa ya Benjamin Mkapa, ninapenda kutumia fursa hii kuishukuru Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Huduma za Macho, kwani wamekuwa mstari mbele katika kuhakikisha huduma za macho kwa watoto katika hospitali ya Benjamin Mkapa zinaendelea kuimarika. Ndugu mgeni rasmi, naomba tena nichukue fursa hii kushukuru sana wewe binafsi, lakini pia meza kuu na wote ambao umeambatana nao katika shughuli ya leo. Asante sana, karibu tena hospitali ya Benjamin Mkapa.
Asante Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa tunatamani pia msanii aweze kurudi, lakini kutokana na swala la muda tumeomba kwamba baada ya kumaliza basi anaweza akarejea kwa ajili ya kutoa burudani ili pia wengine wakatoe huduma. Kwa hiyo kwa ruksa yako naomba niweze kumkaribisha Program Manager wa National Eye Care Program aweze kufika hapa kwa ajili ya yeye sasa kuja kutoa ripoti ya 2023 jinsi gani ambavyo umeweza kuwahudumia Watanzania. Wakati huo naomba nitangaze kuna gari imepaki pale, vani nyeupe, ni kutoka Wizara ya Afya ambapo watapima yale magonjwa yasiyoambukiza. Kwa hiyo tafadhali, kama ni pressure, sukari, vitu kama hivyo, unaruhusiwa kwenda pale na kupima, lakini baada ya kumaliza shughuli hii. Karibu.
Asante ndugu mgeni rasmi Bi Ziada Sela, Kaimu Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Kaimu Mkurugenzi wa Huduma za Tiba kutoka Wizara ya Afya Dr. Mwenyi Kondo Amer, na Kaimu Mkurugenzi Msaidizi wa Magonjwa Yasiyoambukiza Bi Edith Bakari, mwakilishi kutoka Wizara ya Maji Bwana Gabriel Kinyaia, mwakilishi kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI Bwana Louis Nikas, wakurugenzi kutoka mashirika yasiyo ya kiserikali yanayofadhili huduma za macho kutoka Sightsavers, kutoka KCCO, Life for the World, Vision Care, Vision Care Foundation, Charity Vision, Brian Holden Vision Foundation, CBM, Helen Keller, Sense International, Diamond Opticals, wakurugenzi kutoka mkurugenzi wa kutoka hospitali ya Benjamin Mkapa Dr. Shija, pamoja na wakurugenzi wengine kutoka hospitali ya Benjamin Mkapa na taasisi nyingine, viongozi wa vyama vya kitaaluma vinavyojihusisha na magonjwa na huduma za macho, wafanyakazi wote wa Wizara ya Afya, wa hospitali ya Benjamin Mkapa, wageni waalikwa, wanahabari, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, napenda kupatia taarifa fupi tu ya jinsi ambavyo tumeadhimisha Siku ya Afya ya Macho Duniani kwa mwaka huu. Kila mwaka dunia inaadhimisha siku hii ya kimataifa ya afya ya macho na Tanzania inahitimisha siku hii kwa leo tarehe 12 Oktoba kwa shughuli mbalimbali zinazofanyika katika mikoa na wilaya zote nchi nzima. Siku hii ya kimataifa inaunga mkono juhudi za mashirika yasiyo ya kiserikali yanayohusika na ulemavu wa kutokuona 150 duniani kote. Mashirika hayo yanajumuisha vyama vya kitaaluma pamoja na hospitali na vyuo vinavyotoa mafunzo kwa wataalamu wa afya pamoja na makampuni. Shirika la Afya Duniani nalo linaunga mkono jitihada hizi za mashirika mengine ulimwenguni na kuwa sehemu ya kuhakikisha nchi wanachama wanaunga mkono jitihada za kutokomeza upungufu wa kuona na ulemavu wa kutokuona duniani, na ambao unaonekana unakuwa kwa kasi kubwa, na jitihada madhubuti zinahitajika ili kupunguza ile kasi. Siku ya Afya ya Macho Duniani kila mwaka inaadhimishwa kwa shughuli mbalimbali, lakini zinalenga kuongeza uelewa kwa wananchi, kuwajengea uwezo wa wao wenyewe kuwa na maamuzi ya kufika kuzifuata huduma za macho. Inakadiriwa 1% wa Tanzania wana ulemavu wa kutokuona na 3% wana upungufu wa kuona, na sababu nyingi za ulemavu wa kutokuona zinaepukika ama kuzuilika. Na aidha, 20% ya wananchi hadi 25 wanakuwa na matatizo ya macho mbalimbali na wanahitaji kupata huduma za macho. Kwa mwaka huu Siku ya Afya ya Macho Duniani ilikuwa inalenga zaidi waajiri na waajiriwa, na mpango wa taifa wa huduma za macho ulikusudia kufikisha ujumbe wa umuhimu wa kulinda afya ya macho maeneo ya kazi. Tunapozungumza maeneo ya kazi, sio tu kwa watumishi walioko serikalini, lakini kila sehemu ambapo mtu anakuwepo na shughuli moja au nyingine za kujitegemea au za kuajiriwa ni maeneo ya kazi. Ukiwa shambani kwako ni maeneo ya kazi. Kwa hiyo maeneo ya kazi ni mengi, na uhamasishaji huu umeanza kufanyika tangu tarehe 13 ya mwezi wa Septemba. Tumeendesha kampeni mbalimbali za uelimishaji pamoja na kufanya uchunguzi katika maeneo ya kazi, na watumishi wa afya ya macho wameweza kutoa elimu na ushauri kwa waajiri na waajiriwa ya jinsi bora ya kutunza uoni wao, lakini na maeneo ya kazi kuwa salama kwa afya ya macho. Hadi kufikia jana jioni, ndugu mgeni rasmi, tumeweza kufikia mikoa yote nchini kwa elimu ya kujikinga na matatizo ya macho, na jumla ya watu takriban 20,000 wamefanyiwa uchunguzi kupitia vituo vya tiba 83, vituo vya polisi 5, vituo vya mabasi 3, maeneo ya wazi 24, shule za msingi 173, shule za sekondari 17, ofisi za halmashauri za wilaya 19, ofisi za mikoa 6, migodi 5, viwanda 2 na vyuo 3. Aidha, tumeendesha vipindi vya redio 25 ambavyo vimejadili mada mbalimbali za afya ya macho. Katika mwezi huu pia tumeweza kusambaza nakala ngumu za vipeperushi 2000, lakini vile vile tumesambaza nakala laini za vipeperushi kupitia mitandao ya kijamii. Ni dhahiri kuwa takwimu hizi zitaenda kuongezeka zaidi kwa sababu Siku hii ya leo ninavyozungumza, nchi nzima bado kampeni hizi zinaendelea. Ndugu mgeni rasmi, ninapenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa waratibu wa huduma za macho nchini kote pamoja na wataalamu waliofanya kazi usiku na mchana katika kuhakikisha shughuli hizi